MCL Digital.
Bernard Camillus Membe alizaliwa Novemba 9 mwaka 1953 nchini Tanzania, mkoani Lindi. Bernard Membe ameoa na mke wake kipenzi anaitwa Dorcas. Ni Mtanzania huyu na ni mwanasiasa, lakini pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Bernard Membe alianza utumishi wa umma kama mchambuzi wa usalama wa taifa akiwa na umri wa miaka 25 tu mwaka 1978 mpaka 1989, na kuanzia mwaka 2007 mpaka 2015 Bernard Membe alibahatika kutumikia nchi katika nafasi ya uwaziri akiwa ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa chini ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete, na mwaka 2000 mpaka mwaka 2015 alikuwa ni mbunge wa Mtama, ambapo kwa sasa kiti hicho cha ubunge anacho Nape Nnauye. Na kuendelea hapo alibahatika kushika nafasi kadha wa kadha katika taifa hili la Tanzania kabla ya tuhuma zinazomkabili yeye na vigogo wenzake. Membe anayedaiwa kutokuwa na uhusiano mzuri na viongozi wa juu wa CCM na ni mara ya pili kufika mbele ya kamati hiyo ya maadili. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni Februari 10 mwaka 2014 akiwa na wenzake Ngeleja ambaye alikuwa ni waziri wa nishati na madini na Makamba ambaye akiwa naibu waziri wa mawasiliano, sayansi na teknolojia. Wengine walioitwa alikuwa ni Edward Lowassa na Frederick Sumaye waliowahi kuwa mawaziri wakuu na Stephen Wasira aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais. Kanuni za uongozi na maadili za CCM toleo la 2007 zimebainisha adhabu tatu kwa wanachama wanaofika mbele ya kamati hiyo. Katika kanuni hizo, kifungu cha 5 kipengele cha 2 kinasema wanachama wanaovunja maadili ya chama kama yalivyoainishwa katika katiba ya CCM na kanuni za CCM watachukuliwa hatua za kuwarekebisha, na kama itashindikana kuwarekebisha ni kuwaondoa katika chama au katika uongozi.
Tulikuwa na mkutano wa masaa 5 ya mijadala mizuri mikubwa ya kitaifa inayohusu chama chetu cha Mapinduzi, inayohusu nchi yetu, na nimekuwa mtu wa furaha kubwa ajabu kwa sababu nimepata nafasi nzuri ya kujadili masuala ya kitaifa na ya kimataifa.
Na huyu ndiye waziri wa zamani wa mambo ya nje nchini Tanzania, Mheshimiwa Bernard Membe.
Lakini waambie tu, safari hii ya kuja Dodoma ilikuwa ni ya manufaa makubwa sana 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 kwangu, kwa chama na kwa taifa letu. Mengine yatakuwa yanapatikana kidogo kidogo nikishiba. Kila laheri and assalamu alaikum.
Naitwa Innocent Mashauri na hii ni MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.